Tukio hili bwana limetokea huko Mtwara ambako kuna mwanaume mtu mzima tu anachukua vijana wa kiume anakuwa anawaingiza nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kuwalawiti. Na jambo hilo limekuwa likifanyika kwa muda mrefu tu, na wapangaji wenzao wamekuwa wakiona, lakini wakawa wanajiuliza kwamba watoto wa kiume wanafuata nini, mpaka walipokuja kuhisi kwamba huyu jamaa huenda anawafanyia watoto vitendo vya ukatili, na ndio hivyo ilivyokuwa, ikawa ni kweli kwamba yule mtu anawafanyia watoto vitendo vya ukatili. Sasa walienda kutoa taarifa kwa mjumbe wa eneo hilo kumwambia kwamba kuna baba hapa tunahisi kwamba kuna vitendo hivi na hivi na hivi vibaya ambavyo wanafanya kwa watoto, kwa sababu wanasema wakati mwingine walikuwa wakisikia mtoto akilia kwamba sitaki sitaki, yani mtoto mwingine analia anakataa, kwa sababu yeye alikuwa anawaita watoto kwenye chumba chake, hiyo eneo ambalo amepanga. Sasa ikabidi mjumbe awaambie hivi, sasa hili jambo hatuwezi kumfuata tu mtu kwenda kumuuliza, lazima atakataa bila kuwa na ushahidi. Tusubirini tupate ushahidi mzuri kabisa ndio tuweze kumkamata huyu mtu na kumtia nguvuni. Ndio wanasema wenyewe za mwezi 40, na siku zote mtenda ubaya lazima tu ubaya wake utakuja kujulikana. Siku hiyo sasa ndio juzi kati hapa ambako mtoto aliingia asubuhi, sasa akawa anatoka, wakamtime yule mtoto akamkamata kumuuliza kwamba huko umekuja kufanya nini na huyu ni nani wako. Sasa wasikilize majirani mashuhuda ambao ndio wapangaji wenzio wanaishi nyumba moja na huyo baba, ambao wanaelezea jinsi hali ilivyokuwa na maisha ambayo walikuwa wanaishi hapa pamoja na huyo mpangaji mwenzao.
Kwa jina naitwa Zena Rashidi, natokea mtaa wa Ligula Kati. Mimi ni mpangaji wa hapa ndani. Yaani kwa tabia zake ambazo anazitumia sio mzuri. Yaani tulikuwa tunamfanyia tu upelelezi. Sasa leo siku ya 40 yake imeshafika tayari. Yaani ana tabia ya kuwachukua watoto wa kiume na kuwafanya matendo ambayo wanaita nini?
Kulawiti. Wanalawiti.
Kwa lawiti.
Sawa sawa.
Yaani kwa kitendo anachokitumia tu. Yaani hata sisi wenyewe hatupendezwi nacho, wazazi haturidhiki kabisa na matendo yake ambayo anayatumia.
Wazazi haturidhiki
Kwa maana hiyo hapo sio mara yake ya kwanza, sio mara yake. Na huyu kijana aliyemchukua leo huyu, mwisho wake leo umeshafikia, na mwisho wake leo ndo ehe.
za mwizi 40.
So mimi ndo niendelea amuka kwenda kumuita mtendaji, kumwamusha, nikamwambia usema yule kijana anayefanyiwa kitendo na maumbile yule ndipo pale nyumbani. Tuende, ndo akaja hapa na watu wengine wakaja hapa.
Mimi
Tukakwea bodaboda tukamfuatilia mpaka feri. Tukaenda kule tukamkuta amekaa chini ya ulinzi, wamemweka mtendaji na nani mwingine mwenzie yule pale. Wamemweka chini ya ulinzi. Yule kijana anaelezea, anasema kusema mimi afu hajanipa hela, akaniambia njoo chukue hela huku bichi ninakofanyia kazi. Wakaenda naye polisi, sisi tukapanda bodaboda tukarudi zetu nyumbani. Kwa hiyo anachofanya tu sio vizuri, muda mrefu anawachukua mwingine watoto wa nini hapa, anaona kuja hapa nyumbani, sijui watoto wadogo wadogo. Sasa leo ndo tumeshindwa. Kitendo anachokitumia sio kweli, mpangaji mwenzetu.
kweli na wanawake wako wengi tu, hela 200 200
Na wanawake wapo wengi, kwa nini asiwachukue? Kule akienda na niliu pale wapi kweli paja, mbona wapo tu.
walipaja wamejaa. Sasa nimekutia
Huyu mimi namuona tu anakuja hapa anagongeshea, kama anakugongeshea unamkataa. Kwa nini usiende kutoa taarifa kwa mwenyekiti? Akasema hapo ndio nilipokosea hapo. Nikamwambia basi huyu mtoto anaenda polisi, kama utaenda kufanyaje polisi, kila kitu kitakuwa polisi. Tulivyojisikia, yani mimi nimehuzunika sana. Na mimi nikamuuliza eti ingekuwa kama mwanao anafanyia kitendo hiki, je, ungejisikiaje?
ungeli
Ungelizika? Akanyamaza kimya kuweza kunijibu. Nikamwambia ulivyomfanyia huyu kijana sio kweli, mtoto ni mdogo afu unamfanyia kitendo hiko kweli? Kwa hiyo tumehuzunika sana wazazi. Alivyofanya mpangaji mwenzetu sio kweli. Mimi nakirika sana, ajirekebishe.
wajirekebishe wanaume hao.
Kuna kijana hapa ndani anaishi, huwa anachukua vijana na kuingia nao mle ndani. Humkuti na wanawake wala nini, ila huwa anachukua vijana na kuingia nao mle ndani. Sasa huwa anavyoingia nao tunahisi kwamba atakuwa anafanya vitendo vibaya kutokana na jinsi walivyomfuatilia, wakakuta kwamba kuna siku yani mtoto unasikia kabisa analia, na kuna siku moja yani simulizi zao yani siku moja mtoto analia anakataa kwamba staki staki huko ndani huko hivyo yani. Kwa hiyo jinsi ya yani ule ushahidi ule, mimi kama mzazi kiukweli nimesikia uchungu, kwa sababu kweli ningeomba msaada kama kuna huyu mtoto manake anatakiwa kwanza hatunzwe, arudishwe tena katika hali yake ya kiume.
Kuna uwezekano huo? Kwa hiyo huwa najiuliza maswali mengi, ndio maana ni kwamba nimefikia hatua ninaumia na kuteseka moyoni.
Kilichotokea kwanza, humu ndani kuna mtu tunaishi naye, mpangaji mwenzetu, huwa na vitabia ambavyo hatuvipendi. Sio sisi, hata majirani zetu huwa na tabia kutembea na watoto wa kiume. Kwa baada ya upekuzi na uchambuzi na kupeleleza, hatimaye leo ikafikia hatima yake. Alitokea kijana nje, nikamsimamisha, nikamuuliza we nani? Hakunijibu. Nikamwambia kwanza hapo uliposimama. Baada ya hapo nikamwambia bwana, kaa chini ili tupate maelezo kamili. Humu ndani unamotoka kwa nani? Akadai kwa mjomba wangu. Mjomba wako kivipi? Akadai mimi mjomba wangu. Akasema bana, nipate kithibitisho kamili, wewe mjomba wako kama nani? Akasema mimi mjomba wangu. Baadaye akatoka mtuhumiwa kabisa ambaye nila anaendana, nikamuuliza huyu unaeje? Mpwango ambako mpwango kiwele mwache tu, kwamba mimi simwachi. Baadaye yule mtuhumiwa akatembea akatoka, kabaki anafanywa kitendo. Nikatoa maamuzi, bwana, tuitie katibu mtendaji au tuitie mjumbe. Akaenda kuitwa mjumbe, tukamwelekeza jinsi halisi, bwana, kuna mtoto huyu ambaye ana tabia kufanya kitendo ambacho sio kizuri kwa mwanaume. Na kwa kweli ndugu mwandishi, huyu jamani tabia yake haijaanza leo, ana karibu miaka 10 na anabadilisha. Leo mwanaume huyu, kesho mwanaume huyu, kesho mwanaume huyu. Huwa ilikuwa ni kidhibiti kile kwa hatujakipata, ila hatimaye leo ndio imefikia mwisho wake. Kwa leo waona wa mwanzoni tofauti na huyu zaidi ya mara tatu mara nne, ila kwamba ilikuwa unamkuta mtu anaishia anapotea. Kwa hiyo unajua jinsi ya kumkamata unashindwa. Unaweza ukatoka mtu anatoka. Unatoka mtu anatoka, ila anapoingia umuone. Na muda mwingine umuone tu, hata muda unakuna siku moja nishakumvizia, niliamka saa 11 nikakaa nje huku mpaka saa 2. Yule mtu anatoka peke yake, nikachungulia mpaka kwenye chumba kile, hamna mtu. Na kile huwa chumba chake kile kwanza akifungi, ile kufuli kama bosheni tu. Ameegesha, na hata akimweka mtu ndani, akivuta tu inajiachia kufuli, anatoka nje. Kwa hiyo jamani, kawaida yake huwa anawalaiti watoto wadogo miaka 10, 12, 15, 16 kuja chini. Wanawake watoto wa kiume. Kwa hiyo ni kawaida yake, watu tumemshindwa muda na zaidi ya miaka 20 au 30 hapa. Mimi mwenyewe nimekuja nimemkuta hapa mpaka na mke ambaye alikuwa anakaa naye mwanzo akafariki, naye bado yupo akabakia. Alishaoage kutokana kwamba tabia zake ndizo zilivyo. Ni mtu mzima na zaidi ya miaka 50.
Lakini pia vile vile mjumbe wa eneo hilo alizungumza, ambaye ndo alifatwa asubuhi asubuhi, alienda kuamshwa na wananchi kwamba njoo.
Salama Juma Omari, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Ligula Kati. Ilikuwa saa 12 asubuhi alikuja mkazi wangu hapa mtaani, alikuja kuniamsha nyumbani na kuomba nyumbani pale tuna shida, nimekuja mpaka hapa kuja kuwasikiliza. Kwa hiyo nilipofika hapa nikakuta wao wenyewe wahusika wako nyumbani hapa, wakaniambia bwana, tumekuita hapa kuna shida. Mimi ni tatizo gani? Wakaniambia unamwona huyu mtoto? Huyu mtoto anachukuliwa na kaka jirani yetu, anafanya vitendo vibaya. Nikamwambia mna uhakika? Akasema ni ndio, kweli tuna uhakika. Lakini kipindi cha nyuma nilishawahi kupata hizo tetesi. Nikamwambia siwezi kuchukua hatua yoyote kwa sababu mpaka tupate uhakika, tumkamate kabisa mwenyewe muhusika. Hatuwezi tukaleta ni dhana kwamba wao wanafanya kitu fulani wakati hatuna kithibitisho. Kwa hiyo kweli nikamkuta yule mtoto, ehe, hapo alikuja kwa nani? Mara ya kwanza akaniambia kwamba huyu Lasi ni mjomba wangu. Nikamwambia una uhakika unachokizungumza kwamba ni mjomba wako? Akasema yeye ndio mjomba wangu, hata kama ukimuita ataeleza kwamba mimi mjomba wangu. Nikamwambia sikiliza, kama kweli ni mjomba wako, lakini mimi ninasema kwamba huyu sio mjomba wako, ila hutaki kutoa maelezo ambayo yeye yako sahihi. Kama mjomba wako iwe kweli ni sahihi ni mjomba wako, lakini kama sio mjomba wako, hiki kitendo ulichofanya nitakwenda kupeleka polisi, alafu akikupima akigundua kwamba kweli umefanya hiki kitendo, yani utakuwa una matatizo, umejitengenezea matatizo yani mara mbili. Kwa hiyo naomba unieleze ukweli. Akanambia kweli mama, ngoja nikueleze ukweli. Akanambia kweli mimi huyu Blasi ananichukua hicho kitendo. Nikamuuliza na leo amekufanya? Akanambia ndio amenifanya. Amekupa shilingi ngapi? Akanambia hajanipa pesa yote, ila ameniambia nikachukue pesa Pwani. Nikamuuliza wewe una umri gani? Akanambia nina umri wa miaka 16. Wazazi wako? Akanambia wazazi wangu wanakaa mtaa jirani hapo Kiango. Nikamwambia hena hii michezo yani unakujaga hii mara ngapi kuja? Akasema kwa kweli ni mara nyingi tu. Yani haina idadi, yani siwezi kusema kwamba labda Nikakumbuka mara ngapi, yani ninakuja mara kwa mara. Na siku zote unapewa hela, akaambia siku nyingine anapewa shilingi 2000, siku nyingine shilingi 5000, ndio pesa ambazo napewa. Kwa hiyo nikatoka hapa nikaenda kwa nani mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa. Kaenda nikamwamsha, nikamwambia bwana kuna 1 2 3. Kweli akaja hapa na yeye mwenyekiti akamuoji, tukashirikiana, tukampigia polisi kata, polisi kata akawa apokee simu. Baadaye tukampigia nani mtendaji wa kata. Kweli akafika hapa bwana Zalau, akamchukua yule kijana na kijana mwingine akatoka na bodaboda akaenda kumfuatilia huyo ambaye mtuhumiwa Pwani. Huyu ndo tabia yake, kwa sababu hata jirani zake wanasema kwamba sio mara ya kwanza. Yaani walishakuja kutulipotia, lakini sasa tulikuwa tunashindwa kuja kumkamata kwa sababu huwezi ukamkamata mtu bila ushahidi. Unatakiwa upatikane ushahidi ndio umkamate, kama hivi leo. Kwa sababu mtu kabisa ametoka ndio unamkamata. Huwezi kwa sababu kama ukamwendea mtu kaambia bwana we umefanya kitu fulani fulani fulani, hawezi kukubali kwa sababu kile kitendo sio kizuri. Kile kitendo ni kibaya, kwa hiyo hawezi akakubali, na mtu yote anafanya kitendo kibaya hawezi akakubali. Kwa hiyo kukubali kwake mpaka umkamate.
Mwenyekiti pia alizungumza wa kitongoji hicho, naye pia aliongelea hilo jambo.
Kwa majina naitwa Zuhura Salumu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ligula Kati. Asubuhi saa 12 alinikuta mjumbe wangu wa serikali ya mtaa, akanigongea, akaniambia kuna tatizo. Wapi? Nikaamka, tukaongozana, tukaja moja kwa moja mpaka kwenye eneo la tukio. Akanielekeza huyu mtoto amelala humu ndani, kwa hiyo tunamuhoji hapa. Anasema yule bwana ni mjomba wake. Na mimi nikaanza kumhoji, huyu bwana unaeje? Akasema mjomba wangu. Mimi nikaanza kumletea ukali, nikamtishia, nikawa kama natafuta fimbo hivi, nikamwambia eleza ukweli, unaona watu tumehangaika, unaona majirani walivyotoka alfajiri wamepata shida, tuambie ukweli. Ndo akasema kweli, huyu bwana mimi ananichukua, tunakuja hapa tunalala, tunafanya hicho kitendo. Leo umefanya? Akanambia yeye nimefanya. Amekupa hela? Akanambia hajanipa hela. Ameniambia nifuate bichi ndipo atanipa hiyo hela. Kwa hiyo kitendo nafanya mara nyingi tu na huyu bwana, nakuja hapa. Una muda gani? Akasema muda mrefu sana. Alivyotoa maelezo yake, ni kweli kitendo kimefanyika na huyu bwana ndo ana mazoea hayo. Tumeshakuja mara kuja. Yani wameshatoa taarifa wananchi mara nyingi, lakini tulikuwa bado hatujafanikiwa. Lakini leo tunamshukuru Mungu tumefanikiwa. Huyu bwana ni kawaida yake. Tulikuwa tunamtafuta tu kila siku, lakini leo tumefanikiwa, tunamshukuru Mungu. Ni kweli huyu bwana ni mkazi wangu, anaitwa Lasi, lakini kitendo chake anachokifanya si kizuri kwa watoto, yani tofauti tofauti. Leo akija na huyu mwingine wa darasa la pili, siku nyingine unakadiria huyu atakuwa wa darasa la tatu, kikadiria mwingine wa darasa la tano. Yani kila siku ndo kawaida yake. Anawaharibu sana watoto. Kuna mtu nilifanya naye mipango humu ndani, lakini sasa mtoto ambaye tulimpata hakutoa maelezo mazuri. Lakini watu wa nyumba hii wote wanajua, na ndio maana leo wakakusudia kabisa kwamba wamkamate. Kutoka kwake, yani yeye ni alfajiri na kuingia usiku. Anapoingia na watoto wa kiume hao. Huyo bwana hata shughuli yake sijui. Leo nimesikia kama anauza mitumba huko pwani.
Lakini pia vile vile mama mzazi wa mtoto alizungumza kuzungumzia tukio ambalo limempata mwanae, na yeye pia vile vile aliongea.
Mimi mwenyewe ninavyoongea naye anajutia na vile vile ananiogopa hata kuniangalia usoni nikiongea naye. Sababu muda wote mimi mtu wa kumuelekeza kitu namuelewesha kwanza taratibu, nikiona huyu anielewi huwa namfokea. Unaona? Kwa hiyo mwenyewe hapo tu ananiogopa tu hivi. Ni mtu wa hasira, lakini nikaona nikichukua hatua mkononi itakuwa na mimi mwenyewe sio jambo zuri, na vile vile mimi mwenyewe nitakuwa na matatizo. Japokuwa ninaongea naye chakula ipo, lakini rohoni kusema kweli inaniuma sana. Sijalizika kabisa kwa kitendo kama hiki. Sijajua toka hapo mwanzo ni alikuwa na mitindo hiyo au vipi. Lakini katika kumuuliza ndo akaniambia hivyo nilikuwa natishiwa. Na kuuliza wenyewe mwenyekiti, huyu mtendaji amesema huyu baba ndo kazi yake, sio kwa mtoto wako tu.
Kwa hiyo wale majirani walivyoangalia swala wameshindana nalo, ndio maana wakaamua kupiga simu kwa nani? Kwa mtendaji, ndio akaja pale. Kwa hiyo majirani wa ule mtaa wanajua ile kazi ya yule baba. Yaani watoto tu wa kiume hawa wadogo wadogo ndo kazi yake kwa walawiti. Nilivyoelekezwa jana na mtendaji wa kata ile kule Aligula. Mimi ninachokiomba huyu baba asiachiwe ndani, achukuliwe hatua na afungwe tu, kwa sababu hataichiwa leo, kesho atamchukua mtoto mwingine zaidi ya kwangu mimi, atafanya yale sasa, kwa maana ameshazoea. Achukuliwe tu hatua ya kisheria. Mimi nashukuru, asante, ila linanikwaza sana, moyo unaniuma, naumia sana.
Lakini pamoja na hayo, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara naye alithibitisha tukio hilo kulijua na amelizungumzia hapa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2022 limemfikisha mahakamani Salumu Bakari mwenye umri wa miaka 59. Huyu ni Mmakonde, Muislamu, mkulima na mkazi wa Ligula A kwa tuhuma za kumlawiti mtoto mmoja ambaye jina limehifadhiwa mwenye umri wa miaka 16. Huyu ni Mwera, mkulima, mkazi wa Kiangu B. Awali mhanga alieleza kuwa siku ambayo haikumbuki ya mwezi Julai 2022 majira ya jioni, akiwa katika maeneo ya nyumbani kwao Kiangu, aliitwa na mtuhumiwa ambaye alimuomba aende nyumbani kwake Ligula kwamba kuna jambo anataka kumweleza. Na akiwa nyumbani kwa mtuhumiwa, ilipofika majira ya saa 3 usiku, mhanga aliingia naye kwenye chumba chake na kuanza kumwingilia kinguvu kinyume na maumbile. Na wakati anamfanyia hivyo, alikuwa amemziba mdomo na kumtishia kwamba asipige kelele, kwamba atamdhuru. Ilipofika asubuhi ya kesho yake, yani tarehe, mhanga alitoka kwa mtuhumiwa na kurudi nyumbani kwao na hakumweleza mtu yeyote suala hilo kwa sababu anadai alikuwa anaona aibu. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo tarehe 24, tabia hiyo iliendelea kwa nyakati tofauti. Mtuhumiwa akawa anamuita mhanga nyumbani kwake na kumwingilia kinyume cha maumbile. Siku ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 majira ya saa 2 usiku, mhanga alikwenda tena nyumbani kwa mtuhumiwa na kulala usiku kucha. Wakati anatoka kwake pale asubuhi, alikutana na mpangaji ambaye alimuuliza mhanga nini anachokifuata kule kwa mtuhumiwa. Baada ya kuulizwa sana, ndipo kijana alipokiri kwamba amekuwa akiingiliwa na mshtakiwa. Baada ya taarifa hizo kufika jeshi la polisi, tulimkamata mtuhumiwa mara moja na kuanza upelelezi.
Kwa hiyo ndo hivyo, kuna watu ambao yani bado yani wanakuwa sio watu wazuri katika jamii yetu, kwa sababu leo hii vijana wote hawa au watoto wote hawa wa kiume ambao wanawafanyia kitendo kama hiko, hebu niambie, baadaye tutakuwa na kizazi cha aina gani? Kutakuwa na wanaume wa aina gani Tanzania hii kama watoto wote wa kiume wanakuwa wanafanyiwa vitendo kama hivyo? Inakuwa ni mtihani kiukweli, kwa sababu hao watoto wakifanyiwa hivyo, wakishazoea wanaona kawaida, na wenyewe wanaenda kuwafanyia hivyo tena watoto wenzao, na watoto wenzao tena na wenyewe wanaenda kufanyia tena hivyo watoto wenzao. Kwa hiyo kiukweli inakuwa ni mtihani, jamii yetu inazidi kuporomoka, yani maadili yanakuwa yanazidi kuondoka. Kwa hiyo kikubwa tu mimi naendelea kuwasisitiza wazazi wenzangu kuendelea kuwa makini na watoto wetu wa kiume, kuwaambia ukweli, kuongea nao, kuwaambia kwamba hilo jambo ni baya ili wazidi kuliepuka. Lakini pia vile vile sheria na yenyewe ifuate mkondo wake, sheria ichukue mkondo wake. Mtu ambaye anafanya kitendo hicho kwa mtoto apate adhabu yake ambayo ipo kwa mujibu wa sheria. Pengine inaweza ikawasaidia kwa namna moja ama nyingine kuzuia vitendo hivi vya ukatili visiendelee dhidi ya watoto wetu wa kiume. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.